Assalamu alaikum. Leo ninapika chicken bukhari rice. Haya, hapa niko nina maji, niko na pilipili manga, chumvi, tangawizi na thum, niko na berries na niko na mdarasini na binzari nyembamba na iliki. Haya, hapa niko na carrot, niko na zabibu kavu, niko nina almonds, niko na nyanya, niko nina tomato paste. Hiyo. Niko na kuku. Kwa kuanza nitaanza kukaanga carrot na kisha baada ya kulainika nitazitoa. Nitakaanga zabibu pia, nitazitoa nazo na kisha nitakaanga almonds. Nimezitoa ganda jamani hizo. Haya, baada ya hapo nitakaanga kuku. Na baada ya kupata rangi nitazigeuza ili ziive upande wa pili kama hivi. Haya, na baada ya hapa nitazitoa. Na kisha nitakanga vitunguu kwenye mafuta yale yale. Na baada ya hapo nitaweka viungo vyangu. Kisha nitaweka manjano kidogo, sio sana. Na kisha nitaweka nyanya ambayo nimeisaga, nitaweka na tomato paste. Na baada ya hapa nitarudishia kuku jikoni. Kwa inakuwa kama hivyo. Na pia wali huu uko ambao nimetengeneza wanyama, pia upo hapa hapa katika channel yangu. Na baada ya hapa nitaweka maji ya moto. Na nitafunika, na baada ya kuiva nitatoa kuku na kisha nitaweka mchele. Nitaongezea chumvi, japokuwa kwenye thumu nimetongea na chumvi, kwa nitaongezea kidogo. Nitafunika ili ukaukie, na nikirudi kwenye kuku nitaweka oven. Haya, nitageuza wali wangu tena. Na baada ya maji kukauka nitarudisha zabibu jikoni na nitarudisha na carrot, nitarudisha na hizo almond, na kisha nitafunikia. Na hapo baada ya kufunikia tayari kukaukia vizuri, nitazitoa hizo na kisha nitaenda kupakua. Kwa mpaka hapo inakuwa uko tayari jamani. Mnaona wali wangu ulivyochambuka, mashallah. Wajua kuwa mzuri. Na kisha kuku zangu tayari nitazitoa pia nazo, nitaziweka kama hivyo. Jamani, wali ni mtamu. Kwa hiyo hivyo, na hizi mboga mboga zangu, eti mboga mboga zangu tena. Haya, ni mboga mboga bwana. Nitarudishia zabibu na carrot na almonds kama hivi. Kwa mpaka hapo wali wangu wa bukhari umekuwa tayari.